Mkanipa imani yenu, nikawa rais wenu, nikaunda serikali, nchi hii haitakuwa na kiongozi ambaye hajachaguliwa na wananchi. Mwaka jana nchi nzima walivuruga uchaguzi wa vijiji na mitaa. Matokeo yake hatuna mwenyekiti wa kijiji au kitongoji au mtaa yeyote nchi nzima aliyechaguliwa na wananchi. Kama nilivyosema 35. Kama kuna uthibitisho kwamba nchi hii haina haki ni huu, kwamba mnaweza mkaweka wagombea na wananchi wakanyimwa haki yao ya kupigia mgombea wanayemtaka kwa uamuzi wa tume tu, tume iliyoteuliwa na Magufuli. Sasa kwa hiyo tutaenda kwenye uchaguzi huu bila mgombea ubunge na tukiwa na wagombea 18 wa udiwani. Na waombeni wananchi wa Magugu na nawaombeni wananchi wa Babati vijijini, tupige kura hiyo tunayoweza kupiga kwa sasa, kura ya madiwani 18 waliobaki na kura ya rais. Tukichanganya na kata 8 za Babati mjini na hawa 18 wa huku, tukiwachagua wote waliobaki, tutaongoza halmashauri ya wilaya ya Babati, itakuwa ya Chadema. Kwa hiyo bado tuna uwezo wa kushinda uchaguzi huu kwenye upande wa madiwani na halmashauri. Kwenye ubunge haitawezekana kwa sababu hatuna mgombea hapa, hatuna mgombea Babati mjini.